Tukupreshe wewe, tukwambie utoke mu mapepo ya Kiislamu. Wewe na mahala akbar wako mmoja ni kuni motoni. Anga pale Muhammad alirogwa. Najua Waislamu wanaamini ho Muhammad nabii, Muhammad nabii alirogwa akawa mwenda wazimu. Na dini yake ileta ilikuwa katika hali ya mwenda wazimu. Ninyi wenyewe mnajua hali ya mwenda wazimu ni mtu wa namna gani. Mtu anapokuwa mwenda wazimu kuna hali ambayo mwenda wazimu anakuwa nayo. Angalia nasema nini?
Ama kuhusu madai ya kuwa hii inathibitisha tuhuma za makafiri wa Maka kuwa mtume alikuwa ni mtu aliyerogwa,
Hey. Hey. Mtume Muhammad alikuwa ni mtu aliyerogwa.
jibu ni kwamba makafiri hao kamwe hawakumwita mtume kuwa ni mtu aliyerogwa, kwa maana ya kuwa yeye alikuwa mgonjwa kwa sababu ya uchawi.
Jibu ni kwamba makafiri hao hey, ndiyo yeye alikuwa mgonjwa sababu ya uchawi, sikia nabii karogwa. Amena, akawa mgonjwa kwa sababu ya nini?
Amen.
Ya uchawi.
Bali kinyume na hivyo walikuwa wakiyasema hayo kwa maana
Bali hey, hey, kwa maana
kuwa mchawi fulani amemtia wazimu,
kwa mchawi fulani mtu nini? Wazimu.
na katika wazimu
Na katika wazimu wake,
wake akaanza kudai ya kuwa yeye ni mtume.
mimi ni mtume. Ndugu, saidia pale kwanza pale, ile pale hadi ile nguo pale vile. Na katika wazimu wake Muhammadi kaanza kuleka mimi nani? Mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Katika nini?
Wazimu wake, foli yake,
Katika nini? Yaani Muhammadi katika wazimu wake, mimi ni nani? Ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Katika nini?
wazimu wake,
Muhammad kisha kurogwa akawa mwenda wazimu, mimi ni mtume, mimi ni mtume. Katika nini? Wazimu wake.
wazimu wake. Bali kinyume na hivyo walikuwa wakiyasema hayo kwa maana mchawi fulani amemtia wazimu, na katika wazimu
Hey. Hey. Te fulani na mtu wazimu, na katika wazimu wake
wake akaanza kudai kuwa mimi ni mtume.
mimi katika nini?
Wazimu wake.
Hali ya mwenda wazimu anafika barabarani katika wazimu wake. Mtu ambaye mwenda wazimu sasa ndio kama mimi ni mtume Mwenyezi Mungu, watu wote wanamfuata. Mimi ni mtume, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad hapo karogwa, akaanza kushuhudia kwamba yeye ni mtume, na Waislamu wote kwa ujinga wanamfuata nabii na nabii aliyerogwa, nabii aliyerogwa. Ndio kwa maana akawaambia kama usikule nguruwe. Usikule nguruwe ni nyama butamu ya mzuri.
Ewa.
Yepe Qur'ani yepe inashuhudia kule nguruwe. Haina probleme. Angalia Qur'an 6 sakarande, mimi ni mtume. Haikuwa nabii aliyerogwa. Hapa Muhammad karogwa, kaanza kushuhudia kama yeye ni mtume. Na Waislamu wote wote ulimwengu mzima wanamkubali nabii huyu. Nabii bandia mbakaji. Twende pale.
Sisi sakarande Qur'ani inasema hivi sisi sakarande,
Hey. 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 Tafsiri yake.
tafsiri yake sisi sakarande nasema Waarabu walikuwa wakiarimisha kula baadhi ya wanyama kama tulivyoona.
Eh. Ndiyo. Wakwambia mtume. Eh. Eh.
Basi akaambiwa mtume awaambie maneno haya, basi vipi kusema kuwa hawa haramu na hawa halali, na hali ya kuwa wote wanatokana na dume na jike?
Leo mtume. Eh. Basi. Kusema kuwa Waarabu na halali. Eh.
Vipi hawa watakuwa haramu
Vipi nguruwe itakuwa haramu na ng'ombe inakuwa halali?
na hawa wanakuwa halali? Ima wote wawe haramu au wote wawe halali.
Hima wote Waarabu au wote halali. Kukula nguruwe fulani ya mwai tandika nyama utamu. Haina problem. Hapa mama tu peke tukudanganya kwamba wewe usikule nguruwe katika wazimu wake. Mimi ni mtume Mwenyezi Mungu, nikatumwa na Mwenyezi Mungu. Wapi katumwa na Mwenyezi Mungu? Ni nabii wa mashetani. Muhammad ni nabii gani wa mashetani, wa majini. Mko Qur'ani, mko sura ya majini, septande Quran.
Septande Qur'ani aya septande Qur'ani inaitwa Suratul Jin.
Ndio. Ndio.
Sura nini?
Ya majini.
Sura ya majini. Waislamu wanasali na majini. Huyu Nabii Muhammad ni katika wazimu wake kadanganya Waislamu wengi, wanamujalia si mtume wa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Rahmani
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Nabii gani huyo?
Aliyerogwa.
Nabii aliyerogwa. Amen.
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 Ukikufa mizima mwenye nini? Moto. Hakuna njia ya uzima kwenye dini ya Kiislamu.
Hakuna.
Kanga ya Kora karangu sante.
4361.
Twende pale.
Qurani 4361 niko na ikanga mara moja, nasema hivi: na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Twende pale. Na kwa kweli ya Nabii Isa kwa wajibu wa Uislamu, Nabii Isa ni nani? Ni Yesu Kristo. Twende.
Yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Ya Nabii Isa ni alama gani? Ya kiyama. Shuka pale vile.
kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka na nifuateni.
Hey. Hey. Mfuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii njia ile iliyotoka ni nani?
Nabii Isa, Yesu Kristo.
Nabii Isa ndo nani? Kwa wajibu wa Uislamu Nabii Isa nani? Ni Yesu Kristo. Ndio njia iliyonyooka. Wapi Muhammad kwa njia iliyonyooka?
Question.
Ni njia wapi? Kwenda jehanamu Muhammad. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unakufa mizima kwenye nini? Moto. Oyo hala wakibar. Hala wakibar. Kwenye nini? Moto. Zamani walikuwa zamani wakimba hivi. Nikwambie. Ima siku ndio bashacha kuimba si kama roho walishazo. Wenye mali wenda Maka, wenda Maka na Madina tutafika.
Tutafika makaburi, tutaona alipolazwa Mtume.
Tutafika makaburi tutaona alipolazwa Mtume. Wenye mali wenda Maka, wenda Maka na Madina tutafika, tutafika makaburi tutaona alipolazwa Mtume.
Wenda Maka, tutafika makaburi, tutaona alipolazwa
Nakwambia mzima, ngoja nini? Moto. Yesu iko nakuja. Ikiwa sisi Yesu alituita tutukwambie weye, ndio tunahubiri wazi wazi, hatufichiki. Ndugu yangu, hata pale pale na mtama wa Kiislamu, okoka mje Yesu Kristo.
Amen.
Ukiwa mzima anapotea, hakuna uzima kwa njia ya Kiislamu, yote ni kwenye motoni.
Jehanamu. Ndio.
Tunahubiri injili pasina oga, pasina haya, nakwambia wazi wazi, yote ambao mnaegemea kwenye dini dhehebu la Kiislamu ni kuni za motoni.
Amen.
Yesu yuko anakuja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nilikuwa nikiongea kwamba leo madhehebu ya mingi